Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watu wote walioweka mashine za kuvuta maji ya kumwagilia mashamba yao kutoka katika chanzo cha maji katika kijiji cha Mang'ola, wilaya ya Karatu, mkoani Arusha kuondoa mara moja ili kuruhusu maji kuwafikia watu wote. Majaliwa ametoa amri hiyo baada ya kulalamikiwa na baadhi ya wananchi wa kata ya Barai, tarafa ya Eyasi, wilaya Karatu kuwa mazao yao yanakauka kutokana na kukosa maji katika mifereji ya maji ya kumwagilia. Mwandishi wetu Nico Mwaibale ana taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa mipango wa shirika la World Vision, Devocatus Kamara, amesema mradi huo umefanyiwa maboresho na shirika hilo kwa gharama ya zaidi shilingi milioni 210 ili kuwawezesha wakulima 4450 kumwagilia mashamba yao.
Miradi hii ya umwagiliaji imegharimu zaidi ya milioni 210 na inalenga kunufaisha zaidi ya wakulima 4,000 wa vijiji hivi kwa kuongeza uhakika wa upatikanaji wa maji kwa ajili ya kilimo na umwagiliaji kwa mazao ya biashara na chakula. Hii itachangia kupunguza migogoro ya maji, kuongeza eneo la kilimo na umwagiliaji kutoka hekari 803 hadi hekari 1200.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea miundombinu ya umwagiliaji maji ambapo wakulima wamemwelezea kuwa baadhi ya watu wenye uwezo wa kifedha wameweka mashine za kuvuta maji kutoka kwenye chanzo cha maji na kusababisha mashamba ya wanyonge kukosa maji na mazao yao kukauka.
Kule maji yote yamezuiliwa, hatupati maji hapa. Maji tunapata kwa tabu sana. Hata usione haya maji hapa, ni siku 8 ndio unapata maji. Kule mbele wenzetu kule mpaka siku 20 ndio unapata maji. Sababu maji yamezuiwa kule, watu wamezuia kule, matajiri wamezuia maji kupeleka mizigo.
Kufuatia malalamiko hayo ya wakulima wanyonge, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatoa amri na kumwagiza mkuu wa wilaya Karatu kuwaondoa mara moja watu wote wenye mashine katika chanzo hicho.
Naambiwa pale kwenye chanzo cha maji watu wameingiza mashine zao huko huko, wananyonya maji huku maji yanakwisha, watu hawalimi, ila analima yeye tu. Jambo hili halikubaliki. Kuanzia leo, baada ya kauli yangu, wenye mashine wote waondoe leo mpaka saa 12 jioni. Nataka nisikute mashine kwenye eneo hilo kufikia saa 12 jioni. Kesho mkuu wa wilaya njoo na jeshi la polisi, shika mashine zote, kakamatwe na wengine wote. Kwa kunyonya maji kule wanaharibu vile vyanzo, vile vifereji vidogo vinavyolisha kwenye lile bwawa na kuleta huku chini. Tunataka wote tupate maji kwa mfumo unaoandaliwa na World Vision. Na nataka pale kwa mujibu wa sheria mita 500 ziachwe wazi kwa ajili ya utunzaji wa maji. Na hili ni lazima lizingatiwe, na yeyote ambaye atapingana na hili tutamshughulikia.
Mashamba hayo yana jumla ya hekta 5598 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji, lakini miundombinu ya umwagiliaji iliyopo inawezesha kumwagilia hekta 3785 tu. Kutoka Karatu mkoani Arusha, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.